Online TV.
Siku chache baada ya Samia Suluhu Hassan kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama cha wanasheria wa Tanganyika, yani Tanganyika Law Society, kimetoa mwongozo juu ya kuundwa kwa serikali mpya kufuatia kiongozi huyo kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mwongozo huu uliotolewa na TLS, chama ambacho pia kimewahi kuongozwa na Tundu Lissu, Waziri wa Katiba na Sheria Mwigulu Lameck Nchemba amecharuka vikali na kuwajibu TLS kali katika mitandao yake ya kijamii hasa Instagram, ambapo nakusomea alafu mwongozo nitakupa baadaye usikilize. Anasema Mwigulu anasema, nimesoma andiko la TLS kwa heshima zote kwa chombo chetu hiki kilichopewa mamlaka kisheria, nimeshtuka sana. I wish to say, kwanza, katiba haijavunjwa kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kuapa, na wala hakuna mkanganyiko wowote wa kikatiba kwa wenye kutoteua waziri mkuu na baraza jipya. Mmekaa wote kweli mkaona hivyo? Kwa mujibu wa katiba ibara ya 42 ibara ndogo ya 5, kuna watu wa aina mbili wanaoweza kuwa rais. Moja, rais mteule ambaye anatokana na ibara ya 42 ibara ndogo ya kwanza. Mbili, mtu anayeshika kiti cha rais ambaye anatokana na ibara ya 37 ibara ndogo ya 5 na ya 50 ibara ndogo ya pili d ambaye ni makamu wa rais. Kwa mazingira haya, makamu wa rais baada ya kifo cha rais anakuwa kaimu rais, baadaye ndiyo anaapa na kuwa rais wa nchi. Rais mteule anapatikana kutokana na uchaguzi. Hivyo basi, ibara ya 57 ibara ndogo ya pili F ya katiba haitumiki katika mazingira haya. Kwa mujibu wa sheria, Mheshimiwa Rais alitakiwa kutoa taarifa hii kwenye baraza la mawaziri baada ya kuapa, na alifanya hivyo. Maana yake baraza lipo. Hata hivyo, kwa tamaduni za Kiafrika, Kitanzania na misingi ya utu, sioni kama ni jambo jema sana kuanza kujadili mgawanyo wa madaraka tungali hata hatujamzika aliyekuwa kiongozi wetu. Huo sio msiba mdogo, jambo zito zito liko mikononi mwa rais wetu Mama Samia Suluhu. Halafu sisi tuanze kumpatia mambo mara ya teuzi, teua waziri mkuu, mara vunja baraza. Katiba inaelekeza rais kuapa na namna ya kumpata makamu wa rais. Kwa mujibu wa katiba, rais anaruhusiwa kuvunja baraza muda wote na kupanga atakavyo, hata kama sio kwa mazingira ya kuapa kwake. Kwa nini hatuoni heshima yake ya kushughulikia msiba, kumstiri kwanza aliyekuwa kiongozi wetu? Tunaanza na mazishi au mirathi? Anahoji Waziri Mwigulu Lameck Nchemba. Naomba nirudie ile andiko. Naomba nikueleze kidogo kilichotokea hapa ni kwamba TLS wamekuja na mwongozo wao ambao wanataka makamu wa rais kwa haraka aanze mchakato wa kuandaa katiba mpya, lakini pili avunje baraza la mawaziri na kumteua waziri mkuu mpya. Sasa ndicho anachokijibu Mwigulu Lameck Nchemba hapa. Na ameeleza kwa kina kidogo, na TLS walioji mambo kadha wa kadha ambayo ndiyo yanayopatikana kwenye video inayofuata hapa, na anayezungumza ndiye rais wa TLS.
Vile vile TLS inapenda kutoa mwongozo wa nini kinatakiwa kufanyika katika kuunda serikali mpya ambayo itakuwa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ni wazi kabisa kwamba TLS ina wajibu mkubwa sana wa kisheria katika nchi yetu kuweza kutoa ushauri kwa serikali, bunge, mahakama na kwa umma. Sasa kuingia madarakani kwa Mama Samia Suluhu Hassan kunaibua hoja kubwa za msingi za kikatiba kuhusiana na kuendelea au kutokuendelea kuwepo kwa baraza la mawaziri ambalo lilikuwa chini ya Rais John Pombe Magufuli. Kimsingi tu ni kwamba baraza la uongozi la TLS liliamua kukaa na kujiuliza swali la msingi. Je, katiba inalazimisha au inamtaka rais aapishe baraza la mawaziri pindi anapotoa madaraka baada ya rais kufariki?
Baada kutokana na hivi ilionekana kwamba tupitie ibara mbalimbali za katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuweza kuziwianisha au kuzioanisha ili mwisho wa siku kuweza kupata mtiririko wa kisheria na wenye mantiki. Kwa hiyo inatakiwa ibara moja isomwe pamoja na ibara nyingine, sio kusoma tu ibara moja na kuachia hapo. Kwa mujibu wa ibara ya 37 ibara ndogo ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama rais anakuwa amefariki, amejiuzuru, amepoteza sifa ya kuwa sifa za uchaguzi, au ameshindwa kumudu kazi yake au kutekeleza majukumu yake na kazi za shughuli za urais, basi makamu wa rais ndio anaweza akatoa madaraka ya urais kwa kipindi kile ambacho rais yule alikuwa madarakani alikuwa amekibakiza. Sasa makamu wa rais hawi rais kutokana tu na kiapo chake kile alichokuwa amekiapa mara alipokuwa makamu wa rais, bali anatakiwa aapishwe kwa kiapo kipya ili kwamba aweze kuchukua majukumu ya urais na kuyatekeleza kutokana kwamba aliapa kile kiapo cha urais. Sasa baada ya hapo rais mpya sasa huyu ambaye alikuwa makamu ana jukumu la kumteua mtu mwingine baada ya kushauriana na chama chake ili aweze kuwa makamu. Huyu mteule anaye atalazima athibitishwe na bunge kwa kura zisizopungua 50% ya wabunge wote, narudia, wabunge wote wa bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Makamu wa rais mteuliwa naye vile vile ambaye atakuwa ameteuliwa kwa mujibu wa ibara ya 30 ya kifungu kidogo cha 5, naye anatakiwa kuapishwa na jaji mkuu kama ilivyo kwa makamu wa rais aliyechaguliwa kwa makamu wa rais pamoja na aliyechaguliwa wakati ule pamoja na rais, na kwa mujibu wa ibara ile ya 42 ibara ndogo ya 5 na ile ibara ya 49, na au yule ambaye aliteuliwa na kuthibitishwa kuwa makamu wa rais kwa mujibu wa ibara ya 50 ibara ndogo ya 4. Kwa hiyo lazima na yeye aape. Kuapa ni kitu cha msingi kabisa katika kutekeleza majukumu hayo. Sasa mara baada ya rais ameshachaguliwa, nini kinatakiwa kufanyika? Rais ameshaapishwa. Sehemu ya tatu ya sura ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumzia baraza la mawaziri. Tunajielekeza zaidi hapa katika ibara ya 51 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema maneno yafuatayo: mapema iwezekanavyo na kwa vyovyote vile ndani ya siku 14 baada ya kushika madaraka yake. Narudia, mapema iwezekanavyo na kwa vyovyote vile ndani ya siku 14 baada ya kushika madaraka yake, rais atamteua mbunge wa kuchaguliwa kutoka katika jimbo la uchaguzi anayetokana na chama cha siasa chenye wabunge wengi zaidi bungeni, au kama hakuna chama cha siasa chenye wabunge wengi zaidi, anaelekea kuungwa mkono wa wabunge walio wengi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano. Naye hatashika madaraka hayo mpaka kwanza uteuzi wake umethibitishwa na bunge kwa azimio litakaloungwa mkono na wabunge walio wengi. Kwa hiyo mara baada ya rais kuapishwa kuwa rais na kuingia madarakani, anatakiwa ndani ya siku 14 amteue waziri mkuu. Waziri mkuu anateuliwa na rais ndani ya hizo siku 14. Kwa hiyo Mama Samia ana jukumu hilo. Hivyo ni wazi kuwa kabisa kuwa rais wa nchi yetu awe wa kuchaguliwa ama wa kuapishwa, kutokana na ibara ya 37 ibara ndogo ya 5, anatakiwa kumteua waziri mkuu ndani ya siku 14 baada ya yeye kuwa rais. Ibara ya 51(1) ya katiba inataka waziri mkuu aliyeteuliwa na rais kabla ya kushika madaraka yake kuapa mbele ya rais kiapo kilichowekwa na bunge. Waziri mkuu anatakiwa kuapa mbele ya rais ambaye ndio mkubwa wake. Hawezi akatekeleza majukumu yake bila kuapa mbele ya rais, na hiyo ni baada ya yeye kuwa amethibitishwa na bunge. Aidha, rais baada ya kumteua waziri mkuu na waziri mkuu huyo kuthibitishwa na bunge na kumwapisha, ndipo anatakiwa kuteua mawaziri wengine na manaibu waziri kwa mujibu wa ibara ya 55 ibara ndogo ya kwanza. Ibara ya 56 ya katiba ya nchi yetu inasema waziri au naibu waziri hatashika madaraka yake ila mpaka awe ameapa kwanza mbele ya rais kiapo cha uaminifu na pia kiapo kingine chochote kinachohusika na utendaji wa kazi yake kitakachowekwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge. Kama nilivyosema pale kuhusiana na makamu wa rais, vile vile kile kiapo akirithiwi. Kiapo ulichokiapa kwa rais aliyepita, lazima uweze kusema kwamba yule rais anayekuja tayari umeshamwapia. Lazima uwape mbele ya rais mpya au rais ambaye ameingia sasa madarakani, lazima wewe uwape kuwa mwaminifu kwake na kuweza kutenda kazi chini yake. Ibara ya 57(2) inazungumzia uwazi wa nafasi waziri au naibu waziri, kitu ambacho chaweza kutokea ikiwa mojawapo ya mambo yafuatayo yametokea: kujiuzuru au kufariki, kukoma kuwa mbunge, rais atafuta, kama rais amefuta uteuzi wake na kumuondoa makazini, akichaguliwa kuwa spika, au waziri mkuu akijiuzuru Au kiti cha waziri mkuu kikiwa wazi kwa sababu nyingine yoyote. Naomba nirudie, waziri mkuu akijiuzuru au kiti cha waziri mkuu kikiwa wazi kwa sababu nyingine yoyote. Unapowadia muda wa rais mteule kuwa kutoa madaraka yake, au G, iwapo baraza la maadili linatoa uamuzi wa yeye kukiuka maadili, mkazo mwongezo. Usomaji wa pamoja ibara ya 51(2) na ibara ya 51 na ibara ya 57(2) a unatufanya tuseme kwa kujiamini kabisa kuwa mara tu baada ya rais kuapishwa kuwa rais, kuapishwa kuwa rais anatakiwa kumteua waziri mkuu ndani ya siku 14 tokea kuwa kwake rais. Waziri mkuu aliyepo wadhifani anahesabika kutokuwa waziri mkuu, na hivyo baraza la mawaziri linakuwa limevunjika kutokana na waziri mkuu kutokuwepo kwa sababu nyingine yoyote. Sababu nyingine yoyote hapa ni kufariki kwa rais aliyemteua na kusimikwa rais mpya ambaye siye aliyemchagua au aliyemteua. Baraza la Uongozi la TLS linaamini kuwa mwongozo huu utaiwezesha nchi yetu kuweza kusonga mbele huku ikiwa imefuata kwa usahihi na uaminifu mkubwa misingi na matakwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Hivyo kuhakikisha kuwa uongozi wa nchi yetu una uhalali wa kikatiba na kisheria. Umetolewa leo tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2021 jijini Dar es Salaam kwa amri na mamlaka ya Baraza la Uongozi wa TLS. Asante.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Au sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50. Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60. Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.